Kiujumla bana, yanakwenda vizuri, tumshukuru Mwenyezi Mungu. Mpaka sasa hivi tumefanya mazoezi yetu ya mwisho hapa New Amaan Complex na kila kitu kiko sawa. Wachezaji wapo kwenye hali nzuri, morali iko juu, motivation. Nimeona tayari bosi wetu yuko hapa, Ghalib Said Mohamed. Ni shoti Yanga yote iko Guantanamo leo, Yanga yote iko Guantanamo. Kesho wataongezeka wana Yanga wengine kutoka bara kuja kutafuta kishindo cha kutupeleka hatua ya robo finali. Kwa hiyo alhamdulillah, kila kitu kiko sawa, tuna amani kwenye mioyo yetu na tupo tayari kwa mapambano ya siku ya kesho inshallah.
Utayari wa kikosi wenyewe kwa upande wa wachezaji ukoje kuelekea mechi hii?
Utayari wa wachezaji wetu kwa siku ya kesho ni kutupambania tupate matokeo mazuri. Hakuna option nyingine ambayo ipo kwenye mikono yetu kesho zaidi ya kushinda. Hayo yanayozungumzwa kwamba Yanga sio hivi na hivi na hivi hayawezi kutimia kama Yanga hatashinda mchezo wake. Na hata jana niliwaambia wanachama na mashabiki wenzangu wa Yanga, mchango wetu sisi kama mashabiki kwenye hichi kishindo ni upi? Ni kuja hapa Guantanamo kesho. Yaani sasa hivi unavyonisikiliza, toka nyumbani, tafuta tiketi yako kama uko Zanzibar, uko bara, panda boti njoo, kwa sababu sauti yako na yenyewe ni kishindo. Tunataka kesho Shabalala akishika mpira, sauti za wanachama, mashabiki wa Yanga zimwambie huo mpira unatakiwa uende kwenye goli la JS Kabylie. Tunataka akishika mpira Depu, akishika mpira Dube, akili wazi ile nyavu tu. Tunataka tufunge magoli ya kutosha, na magoli hayawezi kufungwa kama tutakuwa wanyonge kwenye uwanja nyumbani. Kwa hiyo niwaombe wana Yanga tuje kwa wingi siku ya kesho. Utayari wa wachezaji wao ni kwenda kupambania furaha, lakini sisi tuna mchango wetu wa 100% kutafutia matokeo siku ya kesho. Tukija tukapoa poa, mechi na yenyewe itafanyaje? Itapoa. Tunatakiwa tuje tuamshe, tuje tukiwashe ile morali, ile hamasa itatusaidia sana kuboost wachezaji wetu kukimbia zaidi na kutupambania matokeo mengi zaidi inshallah.
Anakosekana Damaro. Kesho tutegemee kumwona Buba kama mwalimu atalizika naye kwenye mazoezi ya leo kwenye mchezo wa kesho.
Yes, Buba yuko fit, hana shida yoyote. Kwa hiyo kama mwalimu ataona nafaa kuitumia ile risasi, maana ni risasi ile shaka.
Okay.
Buba ni risasi ya Mrusi ambayo inaweza ikategwa hapa ndani ya sekunde 15 ikafika kwenye bandari kwa Dar es Salaam. Sekunde 15 ukaifyatua hapa inafika bandari ya Dar es Salaam. Huyo nani huyo?
Buba.
Ni Buba. Sasa yupo tayari, ni mwalimu mwenyewe kuona kama anaweza kumtumia siku ya kesho. Lakini tuna kikosi kizuri, kikosi bora, na hata hizi mechi zilizopita ambazo mliiona Yanga ikidefend, hao ni mahesabu ndugu zangu. Nawaambia kila siku, Champions League ni mpira wa mahesabu. Ukicheza Champions League kama kuku aliyekatwa kichwa, ndio mechi kama hizi zitakuwa kama zishi. Na kwa mshatoka mnaenda kuzikana. Lakini sisi tupo kwenye hatua hii mpaka mechi ya mwisho. Kwa sababu gani? Tumecheza na mahesabu. Sasa muda wa kuzuia umeshaisha. Kesho ni muda wa kumsachi mtu. Tunakwenda kumsachi Mwarabu. Kesho waandishi mtaenjoy football. Nawahakikishia 100%. Tutakwenda kuenjoy football ya viwango vya juu sana siku ya kesho inshallah.
Tuliona
Ali, tutarajie nini kwenye mchezo wa kesho? Kwenye michezo ambayo imepita Young Africans ametengeneza chance nyingi sana, hata mwalimu amekiri. Kuelekea katika mchezo wa kesho, kuhakikisha kwamba mnatumia chance ambazo mnazitengeneza, maanake kwenye mechi moja mnaweza mkatengeneza mpaka chance 4.
Unajua kutumia chance sometimes inatokana na kwanza game kuwa nzuri tu, siku hiyo game kuwa nzuri. Mnaweza kuwa na chance nyingi mkawa mfungi. Game inakataa tu kwenye football. Tokea hizo siku. Lakini training ambayo tunaifanya, concentration ya wachezaji, kibunda tayari unajua hela ya kesho ya bonus ndugu zanguni sio hela ya kufuatwa. Sio hela, ni hela iliyokuja yani.
imekuja.
Ni hela ipo dressing room. Ngoma inaisha tumefuzu hela.
Hiyo hapo.
Sio, mnaelewa vizuri? Yani sio hela ya kuitafutia maelezo, ni hela ambayo imewafuata wachezaji. Kwa hiyo tunaamini vitu vyote hivi vinakwenda kuwatengenezea hamasa waweze kutupambania tupate matokeo mazuri. Na mimi naamini kesho JS Kabylie hakuna rangi hata cha kuiona ndugu zangu. Tujipe tu, ni swala la muda tu.
Na ni kama JS Kabylie wenyewe wameanza kujikataa fulani, wanasema bado kuna baadhi ya wachezaji wetu hatujaja nao ikiwemo Celestin Ecua na hivi.
Kuwa wamemtaja kuwa mchezaji wao tegemeo nyota wamemkosa.
Ecua.
Kama teka nini? Nasema kocha
Lakini makubaliano alikuwa asicheze mechi, si ndio?
ile kocha akasemaje?
Wanawakosa baadhi ya nyota wao ikiwemo Celestin Ecua.
Nyota wake nani?
Steven.
Sijui, labda kaumia.
Duasha.
Dudu Washa.
Duasha labda kaumia, amekosa visa, mimi sijui hayo mambo. Ila kama kocha akasema hayupo, Mchezaji wao nyota Celestine kwa basi hayupo. Sisi tunajiandaa na waliokuwepo kesho, ishataruka nao, wala hakuna shida.
Wapo hapa kina
Ali,
Ali
Babakar Sall ambao wameshawahi kucheza kwenye ligi kuu ya NBC. Babakar Sall Asabada, Babakar Sall
Na huyo ndo tunamtamani huyo. Tunamtamani Babakar Sall naye kesho apangwe.
silaha ambayo walisema ni silaha ambayo ameshauriwa na Amani pia inacheza Tanzania.
Tunamtamani huyo, tujumlishe na kuzidisha huyo. Tutamzunguka huyo. Ngoja.
Ali, mpaka sasa hivi zilikuwa mpaka mechi mbili za mwisho kabla ya kufikia mechi, amini mechi mbili za mwisho za kuhitimisha hatua ya makundi. Zilikuwa zinaonyesha taswira gani namna grupu lilivyokuwa gumu. Sasa hivi unakiri kweli grupu lenu lilikuwa gumu mpaka kufikia hatua hii?
Sasa hili grupu sheri mwendawazimu tunasema grupu hili sio gumu. Ni mwendawazimu, na wendawazimu wako wachache Tanzania ambao mwanzoni walisema kundi gumu, Yanga hapati hata pointi moja. Sasa hivi wamekuwa wendawazimu tena, wanasema kwamba Yanga hiyo hamna kitu hapo, hawezi kufuzu mechi ya mwisho hiyo. Tunasubiri kwamba Yanga akishinda, maana matokeo ya Al Ahly ni very obvious. Matokeo ya Al Ahly wala sio matokeo ya kusubiri. Subiri matokeo ya Yanga na JS Kabylie. Ahly anamshona FAR Rabat asubuhi tu. Wala sio jambo la kuombaomba sana, asubuhi tu.
Na imekuwa timu yenu ghafla eh?
Asubuhi tu anashona vizuri FAR Rabat mapema tu.
Mnaiombea mema Ahly.
Yaani inawezekana sisi kipindi cha kwanza hapa tunataka sisi Yanga tunafuzu vipi? Tayari kashamaliza kazi yake Al Ahly. Sisi tumekufa ngapi pale?
Mbili.
Mbili. Zinaweza kazidi hizo.
Na wameomba full house.
Kwenye hili kundi Ahly mwenyewe kasema mpinzani mgumu alikuwa Young Africans Sports Club.
Na wamepewa.
Yanga fa ngapi Misri?
Mbili. Huyo mgumu huyo.
Na Yanga ilibidi atolewe Cairo apelekwe kwa Alexandria, machinjioni huko. Ndio kapata
mwanao
Bao bil Arab.
mbili.
amerudi Imam Ashuru.
Imam Ashura, tumefurahi vile kumuona.
Na uwanja pia wameruhusiwa na mamlaka.
Tumefurahi pia na hilo. Tumefurahi karudi Imam Ashura, tumefurahi na uwanja wanajaa na Watanzania wanaoishi Cairo pia nendeni kesho mkasapoti Al Ahly. Ala sio kificho.
Watanzania wote.
Kaishangilieni wote wa kule. Kaishangilia Al Ahly dakika 45 Ahly chuma mbili, sisi kumtafute mtafute tena. Mimi ndio maana sina mashaka. Matokeo ya Al Ahly kama tebo ya 10, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, yani inaeleweka.
Mashaka ingekuwaje semaji?
Zitaanzia mbili kwenda juu, eh?
Mashaka ungekuwa nayo ingekuwaje?
Mimi sina mashaka. Ingekuwa Al Ahly, tena sio
Mhm.
Yanga.
Al Ahly. Yaani ingekuwa mechi ya mwisho FAR Rabat na JS Kabylie, kichwa kingeniuma. Lakini Ahly Misri,
Cairo International Stadium.
ndugu zanguni, tuzungumzieni ya New Amaan Complex. Ya Cairo yanafahamika, ni ubishi wenu tu. Yaani mnachambua kana kama mmeisahau Ahly, hamuijui. Ishaisha hiyo, tunajadili ya hapa New Amaan Complex. Yanga tunafuzu kwa kishindo kesho. Kipindi cha kwanza Ahly kashafanya kazi yetu. Simpo uwanjani.
Tupo.
Mtanioji kesho half time kwa mara ya kwanza nitawafuata. Wanangu niojini half time.
Kama La Liga.
Wanangu kama La Liga tu wewe. Kwa mara half time kashamaliza kazi Al Ahly, sisi tunaendelea na kazi yetu hapa New Amaan Complex.
Kwa hiyo kesho half time tukufuate.
Sina mashaka hata kidogo.
Tupata yeye.
Nitawafuata mimi half time. Half time nitawafuata mimi. Wanangu mnasemaje? Mmemwona Imam Ashuru huko, mmesikia huko, alafu tunadili jambo letu la hapa New Amaan Complex.
Nilisema sikusema.
Wala msio na wasiwasi.
Inawezekana Ali, mchezo wa kesho ikawa ni mchezo mmoja ambao wa kuvutia sana kwa upande wa Afrika, kwa sababu kesho mechi ni mbili, hapa Amaan Complex, lakini pia Cairo.
Sio mechi ambazo zina mvuto Afrika. Moja imeanza sasa hizi. Mamelodi Sundowns na MC Alger.
Mamelodi dhidi ya MC Alger.
Sio tunakaribisha
Alafu kuna mechi ya Lupopo na Al Hilal.
Lupopo. Yeah.
Si ndio?
Yeah.
Alafu kuna mechi ya Express de Tunis na
na
Petro Atletico.
Petro Atletico.
Petro.
Alafu kuna mechi ya Yanga.
Alafu kuna mechi ya Simba.
Sasa huo
Tedi Mariani.
nazungumzia mechi kwanza. Sizungumzii hapa misiba.
Do.
Nazungumzia mechi. Mnazungumza nyie mengine mifano ni maziko. Yaani mtu alishakufa, ndugu wameitana, wamekusanyana, wameenda kuzika. Hizo mechi nyingine ni maziko, mtu kashatolewa toka mechi ya 4. Leo ndo, yani kule ndo kafariki.
Hapa nazungumzia mechi kweli.
Sasa alifariki akiwa mbali. Kwa hiyo ndugu umesafirisha mwili, umefika leo ndo inna lillahi wa inna ilaihi. Tukimzika leo hatumuoni tena mpaka mwakani. Kwa hiyo mechi ni hizo chache ambazo watu wanakwenda kiwanjani, mioyo inadunda bado kwamba itakuwaje leo.
Mechi kweli.
Hiyo ndio Champions League. Yani leo itakuwaje? Unajua ile leo itakuwaje humu ndani. Lakini mechi mnakwenda na mashada hivi na maua. Imeisha hiyo ndugu zangu.
Na wamesema wanacheza mechi yenu hiyo ya kesho.
Ipi? Sasa hiyo kazi wanaotaka kujipa wasubiri tarehe 1. Kwamba hiyo kazi kwamba wanafikiri wanaweza wakacheza mechi ya Yanga kesho. Kwanza nitumie fursa hii. Kuna mtu mmoja nimemwandika juzi. Nimemwandika juzi. Nimwambie yule mwandishi cheupe. Na narudia tena kwa yule mwandishi cheupe. Ametufatafata. Tumemnasa kwenye rada zetu. Ametufatafata, tumemnasa kwenye rada zetu. Ameshindwa kuwasaidia wenzake. Mechi 5, hata mechi ya nyumbani hawajashinda hapo. Sio away, nyumbani. Eti anataka kuiingilia Yanga, eti aihujumu.
Udadadeki. Nimempa ujumbe wake juzi, naona kama kapotea hivi kwenye ramani, sikumuona tena. Maana mara ya mwisho location nilisoma anakwenda Kongo. Baada ya kumpasua hivi kapotea hewani, sikumuona kaelekea wapi. Namwambia jichanganye, sogee tena mbele.
Mwandishi?
Anajijua Cheupe, Cheupe anajijua Cheupe.
Mwandishi Cheupe.
Na hii nimefungua naye kurasa, naenda naye. Kwa sababu wanacheza mechi ya Yanga wanamtumia huyo Cheupe huyo. Cheupe, Cheupe na wewe. Na unajua kama nakumudu na wewe.
Na ukisema hivyo anajijua.
Anajijua vizuri Cheupe, mimi na wewe, ngadu kwa ngadu. Endelea.
Inaonekana
Nimeanza juzi kuandika, leo nimeongea. Ya tatu na kumanua.
Cheupe amekukera sana.
Mechi iko Tanzania.
Tanzania.
Wewe unakufanya nini Kongo? Una biashara? Cheupe. Cheupe.
Umemwandika toka juzi umesema.
Umemwandika Cheupe na anajijua Cheupe. Haya, sasa lawama. Haya.
Kodi ngumu sana.
Umesema kama wanaweza waanze
Kama wao ni mabingwa wa kucheza mechi za Yanga, wajiandae hiyo shughuli, watunze tunze vitu wacheze tarehe 1.
Tarehe 1 mbali sasa.
Wasijisumbue kuwapa watu mzigo. Unampa mzigo JS Kabylie wewe mara 7 hujaweza kuubeba, sijui mara 6 hujaweza kuubeba.
Kwa hiyo waje wenyewe. Kamwe waje wenyewe.
Waje wenyewe mbele, wasitume watu. Wao kama wanajimudu watunze huo ubani, tarehe 1 wautumie kudadadeki. Kesho wanataka kuwalaumu tu Arabu.
Mnawakumbuka kule Instagram.
Wanataka kuwalaumu tu. Waje wenyewe mbele tarehe 1.
Kamwe, wewe ni mtu ambaye unamfahamu jasusi. Tumeona kwenye mitandao ya kijamii mchambuzi Hans Rafael akimwambia msemaji wa Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Ahmed Ally kwamba yeye ndio jasusi, anafanya kazi za kijasusi.
Sasa unajua,
Pengine wewe ndio mtu ambaye unaweza kutusaidia hilo.
Wanatupiana maneno.
ngoja niwaambie kitu kimoja ndugu zangu. Kwa level niliyofikia mimi sasa hivi, Wanayanga duniani kote wameona msemaji wao nashiriki kwenye vikao vya ujenzi wa uwanja. Ito tuna maprofesa mule ndani, tunashiriki kujadiliana mambo makubwa ya uwanja wa Yanga. Leo tena wamsikie msemaji wao unaingia kwenye hizo taarabu kweli jamani? Takuwa nimewavunjia heshima wanayanga wote. Takuwa nimewakosea mno. Ila cha kuwahakikishia hawa vijana waendelee. Wakifika stage ya kuuana nitakuingilia mimi.
Jasusi wako ameguswa lakini.
Nasemaje? Sasa hivi acha waendelee. Ikifika stage wanataka kuuana ndio mje mnishtue.
Lakini sasa hivi vinakufurahisha.
Sasa hivi navipuuzia sababu si vitu vya kitoto. Mimi na miradi ya uwanja shehe, na nataka niasikilize pale niwaambie wanachama. Nani yule mtoto juzi anasema eti level zangu.
Na kasema ndio maana kasema ukisema vijana wa uwanja, sasa mkataa yule.
Level mmeziona hapo Golden Tulip leo. Mwenyekiti wa wasemaji nimetulia, profesa gani yuko hapa? Mzungu ana present uwanja, nimetulia ndani nagusa gusa peni kwenye kichwa. Hiyo sio vitu vya kawaida ujue hivyo. Yaani nikiingia kwenye kile kikao si tena msemaji wa kawaida, nakuwa ni profesa wa wasemaji, nakuwa nimetulia pale nachangia kwa niaba. Unaona bwana? Sasa tena nitoke hapo nianze kubishana na watu mara sijui nini na nini. Ndugu zangu. Mimi nimewaomba vijana waendelee. Kama wanataka mimi niingilie ugomvi wao wafike stage ya kuuana. Wakitaka kuuana tu ndio wanishtue.
Lakini pia niliona ukasema akibisha nishtue.
Kuna kitu nilikiona ameandika Hans. Ndio nikasema kama kuna mtu atabisha hiki pia mnipigie. Lakini sijaona kikibishwa.
Nalizungumzia kuhusiana na yeye ni shabiki wa timu gani?
Sasa sijaona mtu akibisha. Mimi nilikuwa nataka katika maelezo yale kama kuna kitu cha kubisha ndio ningeingilia. Lakini pia nimeona hamna kilichobishiwa. Kwa hiyo kama una akili timamu mtu toka unaona unaelewa.
Unataka utoe picha ni maana una picha nyingi.
Mimi niliwaambia siku moja na narudia tena kuwaambia tena. Kasoro wasemaji hawa watatu tu, wasemaji 12 plus mimi wa 10 na ngapi?
Watatu.
Tatu.
13.
Ni mashabiki wa Yanga. Yuko mmoja nina video naye na tetema kipindi cha Mayele hivi. Akafanya hivi akiwa amevaa suti. Sasa hivi eti anakaa Yanga kitu gani? Yanga Yanga.
Unacheka.
Zaka alipita kwenye 18 zangu. Nikamwambia Zaka mwisho hapo usiendelee. Akaendelea nikammanua.
Endelea
Hii kauli narudia kuongea leo mara ya ngapi? Kuna wasemaji 13 include na mimi ni mashabiki wa Yanga 13.
Huko kutetema sikutaki huko.
Sasa kama kuna mtu anabisha ndio mimi nataka atoke mbele bana, mimi sio, nitawaambia huyu kweli sio. Maana wako hao ndio sio Yanga.
Watatu.
Watatu tu katika timu 16. Watatu ndio sio, 13. Daima mbele nyuma mwiko.
Nyuma mwiko.
Mwendo wa kutetema.
Sasa watu nakwambia na video moja kipindi cha Fiston Kalala Mayele, niko na huyo msemaji kavaa suti, mimi nina suti hivi.
Ya msemaji.
Staili ya kutetema hiyo.
Akatangulia mbele.
Kwamba yeye anajua kuliko wewe.
Eti leo hii msemaji huyo eti anaiponda Yanga. Jamani, mnanijua mwenzenu mimi.
Mimi kifua changu bahari inatoa tu uchafu mimi.
Kana uchafu.
Yeah.
Atakayebisha aje mbele. Hiyo video ipo. Kama ilivyokuwa picha ya Zaka, hiyo video pia ipo. Atakayebisha kwamba ukuvaa suti tukatema wote mimi na wewe.
Si alikuwa kazini, alikuwa anaonyesha uhalisia.
Kuna msemaji mwingine hivi karibuni, watu hawana aibu wewe.
Hivi karibuni.
Hivi karibuni kuna msemaji mwingine nimesimama mahala na engineer tunakula story, kaja. Bana, tafuteni nafasi ya ndugu zangu, hali mbaya. Juzi tu hapa.
Msemaji,
Engineer kuna muone, kaambia kijana mzuri. Sisi Yanga unajua hatuna roho mbaya, si ndio? Kama kijana mzuri. Kwa hata wasemaji wengine, maana nimeona kama vile msiwe na haraka, yani msigombane. Nafasi mimi nitakaa muda wangu utaisha na nyinyi mtakuja mtafanya kazi.
usigombanie nafasi.
Hii ni klabu ya watu wote. Ni klabu pendwa, mwenyewe wenyewe mnaikubali. Kwa hiyo isifike hatua yani mkataka kupigana mkaoneana wivu. Nafasi bado zipo. Naweza nikakaa kesho kesho kutwa nikatoka kaja wewe. Kwa hiyo usinene ukapitiliza. Hii ni timu yako, eh?
Muhimu mahaba unayo. Muhimu mahaba anayo.
Yaani unajua uzuri wa Yanga. Ilianza kupendwa Yanga alafu ndo watu wengine wakawehuka wakaanza kuchukua timu nyingine. Lakini mimi kwa miaka yangu 11, kwa sababu unajua uzuri sasa hivi waandishi hawa tuliokuwa nao ambao ndo wasemaji wengi age yangu. Kwa hiyo nawajua A to Z. Yaani kama samaki namjua huku na huku. Ndio maana narudia tena kauli mara ya tatu kwa confidence kubwa. Katika wasemaji 16 wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ni wasemaji watatu tu ndo sijui timu yao.
Ukimtoa kutetema.
Au 13 waliobakia na mimi nikiwemo. Sisi ni Yanga daima, mbele nyuma mwiko. Yanga wa kulia. Kuna mmoja huyo nimetoka naye, nimekimbia naye Taifa mpaka Keko.
Tusaidie hao
Kama mna kodi mtoka mnajua alikuwa anaishi wapi. Mmoja huyo zamani mshampata Mechi Taifa imeisha nakimbia naye hivi.
Shampata. Kavua.
Yanga Afrika, Yanga Afrika.
Yanga hiyo mimi na yeye. Mimi na yeye. Taifa tumekuja Taifa Taifa.
nani kafa hapo hiyo game?
Hiyo sio kwa mechi gani hiyo? Kutoka Taifa. Tumetoka tunakuja Keko. Tumepita njia ya Duse huko nyuma.
Ndio.
Kwenye kona pale kavua shati. Yanga hiyo. Mimi sijavua, yeye ameshavua shati. Leo hii anakaa na waandishi, Yanga kitu gani? Riski hizi. Hii njaa hii.
Kamwe tusaidie hao watatu ambao wewe uwafahamu.
Lakini hii njaa. Sasa siwezi kuwataja. Ndio maana nimesema, tulie saa dede lote lote asnatiko.
Wa timu hizo ambazo uwafahamu. Astanatiko.
Siwe na haraka. Nataka mtu abishe katika niliyoongea. Atokee mtu aseme bana mimi simo, nitawaambia huyu kweli hayumo, ndo katika wale watatu.
Masau Bwire.
Yaani akitokea mtu akisema mimi simo, nitawaambia huyu kweli.
Wenyewe waseme wenyewe.
Waseme wenyewe.
Mkiona kimya.
Na hapo sasa unaongea kama senior sasa.
Mimi nimekwambia hivi, nina miaka 11 kwenye hii fani. Yaani wakati mimi nimeanza kazi na wasemaji karibia 90% ambao tupo nao kwenye fani sasa hivi wote hapa. Na kuna mmoja hizi mbona kalia wapi kule? Chozi eti kalia chozi eti.
Mwanza ile.
Nani si yule wa mashujaa yule?
Ndolobo.
Eti aipiga kifua. Mimi mashujaa, wewe mashujaa wewe. Yule tena mtoto nisimkaushe. Yule mtoto kaanza kazi juzi, mashujaa akanitumia message. Kaka unajua yani hiyo timu sisi tunavyoshinda tupalaa. Kaambia timu gani? Kaambia timu gani? Ah, wewe mkubwa unaelewa.
Mwandamizi.
Eti na majana analia eti kaambia muongo wewe.
Huyo si ndo alisikia alisema kwamba Yanga wana sifa, wamepangwa kina Pacome.
Kala sita akasema Yanga. Nakwambia wapo 13. Nimetoa mfano huyo mmoja.
Mmoja.
Wabishe. Jamani, mkiwa mnaenda kuwahoji waambieni bisha. Yaani nyewe chokozeni ugomvi. Waandishi nimewapa kazi.
Sema su.
Kama nimempa kazi sasa akasema su akasema akajana nikammanua.
Akasema.
Hao wengine mkienda kuwahoji, nyewe wapeni tu mic bwana hadi kasema eti wewe umo.
Hajarudi tena.
Aseme hapana muletee. Huyu vipi?
Tuweke mchanga wapute.
Yaani wewe mpekee tu mic bwana eti wewe umo kwenye wale mashabiki wa Yanga.
Umo? Hapana.
Unaipenda Yanga hali amesema wewe msemaji mwekee. Aseme hapana leteni hiyo video niwaekee ile. Alafu akatetema ndugu yangu. Leo akarusha.
Bana
Bwana tukutane kesho New Amaan Complex. Tuje tupate burudani. Nazungumza msemaji wenu full confidence na mashaka yoyote. Kesho ikifika saa 3 humu ndani patakuwa ni uwanja wa raha. Tuna shangwe humu ndani. Hatuna hofu yoyote, tunakwenda kufuzu kesho kwa kishindo kwenda robo finali. Na narudia tena, hatuna haja nyie mtuamini kwa sababu sisi Yanga wenyewe tunafanyaje? Tunajiamini. Tukutane kesho inshallah.
Bana, la post ya goli
Inshallah.
Happy Valentine, eh?
5-1.
Happy Valentine kweli tumemiss mai wetu. Kwa hiyo kwa siku za wapenda nao kama hivi. Japo kitabia kabadilika kama Zuena, lakini haiondoi ukweli kwamba tumemiss. Chako ni chako shekhe, hata kama ndio kimeshakuwa kibovu ni chako. Si ndio eh? Kwa hiyo tumemiss mai wetu na tumemwambia soon Soon.
We will meet.
Yaani kama tamthilia Paituli alisiuka, soon tutamtokea tena usingizini.
Kwa mmeshindwa kujikaza mpaka mwezi wa tatu.
Wewe ungeweza kaka? Ah, si wewe ungeweza kujikaza. Na unamuona mtu haeleweki siku hizi. Ah, utamu anaotoa hapa ndani, utamu anaotoa nje. Hayo watalii hawana haja ya kuja, anawapelekea huko huko. Kwa hiyo inatuuma, lakini ndio hivyo, hatuwezi kumkataa, ndio ashakuwa wa kwetu. Kwa hiyo bwana, happy Valentine's kipenzi chetu. Tumekumisi kweli kweli, haijalishi tabia zako zimekuwaje, unaishi kwenye moyo wetu, tunaendelea kukupenda na very soon tutaonana tena kipenzi chetu. Nimalize wa kumbusu eh. Mwah.